Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. So ikiwa ushawahi kuwa mjamzito, utakuwa umesikia kuwa ni lazima uweze kumeza tembe za folic acid au uweze kula mboga za majani kwa wingi. Na katika video hii ya leo nitaweza kuonyesha picha za baadhi ya watoto waliozaliwa na wakaweza kupatwa na madhara kutokana na kuwa mama zao aidha hawakuweza kula vyakula vyenye hii vitamin au hawakuweza kumeza zile tembe za vitamin B, hiyo B9 ambayo ni folic acid, au labda walikuwa wanaishi kwenye sehemu ambayo kuna migodi, mining activities, na waliweza kupatana na madini zile heavy metals ambazo ziliweza kuwaletea madhara katika mimba yao. Kwa hivyo karibuni, ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, na kufikia mwisho wa video hii, ikiwa utakuwa na maswali yoyote, tafadhali yaweke kwenye comment section ya video hii. Now, takriban miaka 4 5 iliyopita nikiwa DRC Congo, kuna sehemu inaitwa Goma na kuna mwanamke mmoja ambaye aliweza kuletwa hospitalini, na yule mwanamke alikuwa tayari ashajifungua mtoto wake. Kwa hivyo alikuwa mjamzito, lakini alifikishwa hospitali akiwa tayari amejifungua. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa tofauti kidogo na yule mtoto ambaye alikuwa amejifungua. Yule mtoto alikuwa na uvimbe sawia na huu unaoona kwenye picha hii, na ule uvimbe ulikuwa kama uvimbe mdogo tu, lakini kwenye mgongo, na ule uvimbe ulikuwa na maji maji. Now yule mtoto alipewa zile first aid mapema mapema, na ule uvimbe ukaachwa hivyo hivyo, lakini alipofikisha karibu miaka 2 3 alikuwa bado hajaanza kutembea, na aliweza kukua akaendelea kukua kama kawaida, lakini alikuwa hana uwezo wa kutembea kabisa. Now kuna several cases pia ambazo zilikuwa zimeweza kutokea pia in most of those areas, na zile cases zilihusisha watoto kuzaliwa, baadhi yao walikuwa wana uvimbe kwenye mgongo na walikuwa wana uwezo wa kutembea mguu mmoja, wanasikia mguu mmoja, wako na sensibility kwenye mguu mmoja, lakini mwingine hawezi kutembea. Kwa hivyo ilikuwa inabidi wanatumia zile crutches kutembea. Wengine walikuwa wanaweza kutembea, lakini wakati mwingine wanapoteza ile sensibility kwenye miguu. Kwa hivyo ilikuwa kwa wakati fulani wanakuwa kwenye wheelchair na kadhalika. Na kuna baadhi ya wengine pia walikuwa wanazaliwa na vichwa vikubwa, hali ambayo tunaita hydrocephalus. Now, na kuzaliwa na uvimbe ama hali ambayo ilikuwa inawatokea hawa watoto na ambapo walikuwa wanazaliwa na kama uvimbe kwenye mgongo wao uliojaa maji ni hali ambayo tunaita spina bifida, na hali hii mara nyingi huweza kutokea katika wiki za kwanza kabisa za ujauzito. Kwa hivyo wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu na wiki ya nne, wakati mtoto anakuwa anatengezeka, ndio kwenye haya matatizo huweza kutokea. Vitamin hii B9 ambayo ni folic acid huwa ni muhimu sana katika zile siku za kwanza baada ya wewe kujamiana na mpenzi wako, yai lako na mbegu yake ya kiume ikaunganika na kuanza kugawanyika katika seli tofauti. Kuna wakati fulani pale ambapo kitu kinachoitwa neural tube ambacho huwa kimetengezeka huwa lazima kiweze kufungika. Kisipofungika chote vizuri, kuwe na nafasi, inamaanisha kuwa wakati yule mtoto atakapokuwa anakuwa, kuna sehemu ambayo itabaki wazi kwenye uti wa mgongo. So ile tishu ukiweza, ule mgongo wako ukiweza kufungua hivi, utaweza kuona kuna ile mifupa ambayo imepangana juu, mingi imepangana kutoka kwa shingo mpaka chini. Ile mifupa tunaita vertebra. Katikati ya ile mifupa kuna sehemu ambayo tunaita spinal cord, na kwenye hiyo spinal cord kuna layer ya juu ambayo imefunika ile sehemu ya katikati ya hiyo spinal cord, na ile layer ndani yake kuna maji, na yale maji tunaita cerebrospinal fluid, ambayo yale maji yanalinda pia ubongo wako. Kwa hivyo yale maji yako kwenye ubongo wako na yanakuja hadi kwenye ile spinal cord. Now spinal cord ni sawia na ubongo wako, ni sawa na ubongo wako lakini kwenye mgongo. Kwa hivyo wakati wote ambapo unataka kufanya kitu chochote, let's say unajaribu kuinua mkono, unajaribu kukimbia, information hutoka kwenye ubongo wako na inakuja directly kwenye uti wa mgongo. Alafu kwenye mgongo wako kuna nafasi ambazo kuna neva zimetoka kwenye mgongo wako zimekuja kwenye mkono, zingine kwenye mkono, zingine kwenye miguu na kadhalika. Kwa hivyo information kwenye ubongo, kwenye uti wa mgongo, kwenye zile neva hadi kwenye mkono. Ndio maana naweza kuinua mkono, naweza kimbia, naweza fanya kila kitu. Kwa hivyo uti wa mgongo ni muhimu sana. Now kwa baadhi ya watoto ile neural tube isipojifunika vizuri, kuna kuwa na sehemu ambayo inabaki wazi, na mara nyingi ni katika sehemu ya chini ya mgongo wa mtoto, na ile sehemu inakuwa inajaa yale maji ambayo tunaita cerebrospinal fluid. Now ikiwa yatakuwa imejaa tu maji peke yake, uti wa mgongo, ile spinal cord imebaki tu katikati ya mgongo, ni maji peke yake, mara nyingi ule uvimbe hautakuwa na madhara yoyote au madhara mengi katika mtoto. Mtoto atakuwa tu vizuri na ule uvimbe na ataweza kutembea na ataweza kufanya shughuli zake kama kawaida. Lakini kwa baadhi ya watoto Ile spinal cord ambayo inafaa ipite katikati ya mgongo vizuri inapita, lakini inapofika pale penye kuna nafasi penye mifupa haikutengezeka vizuri, inatoka nje inakuja kwenye ule uvimbe alafu inarejea ndani. So madhara yake ni kuwa kuna neva ambazo zinaenda chini kwenye miguu, zinakuwa wakati mwingine haziwezi kupata ile information vizuri. Kwa hivyo mtoto anaweza jaribu kutembea, lakini ile information haiwezi kufika kwa sababu zile neva zimepitia nje ya uti ya ile mifupa imetokea nje alafu imerudi ndani. Kwa hivyo ile information haiwezi kuenda vizuri, na ndio maana kuna baadhi ya watoto wakizaliwa na hii condition ambayo inaitwa spina bifida wanakuwa hawawezi kutembea kabisa, na kama kutembea, kuna baadhi utasikia mguu mmoja unaweza kutembea, mwingine hauna sensitivity kabisa. Kwa hivyo anakuwa lazima atembee na crutches ama na kitu cha kujishikilia ili aweze kutembea. Now hali hii mara nyingi huwa inatibika na mara nyingi matibabu yake ni kupitia kwa upasuaji, lakini kuna complications ambazo mara nyingi hutokea baada ya upasuaji kwa baadhi ya wagonjwa, na hii huhusisha kichwa cha mtoto kuweza kukua kikubwa. Na katika mwanzo wa hii video niliweza kuambia kuwa kuna watoto walikuwa wanazaliwa na vichwa vikubwa, na hii mara nyingi inatokana na ile CSF ama yale maji ya ubongo kuweza kujaa kwenye sehemu ya ubongo wako ambayo tunaita ventricles, na hivyo basi kusababisha kichwa chako kiwe kikubwa kushinda kichwa cha kawaida cha mtoto. So hiyo ni hali ambayo pia huwa inatokea baadhi ya watoto. So ikiwa wewe ni mwanamke mjamzito na let's say ndo umejua kuwa uko mjamzito, ni vizuri uanze kutumia zile tembe za folic acid, na ni vizuri sana kama huna uwezo wa kupata folic acid, jitahidi kula mboga za majani. That is the easiest way out, kwa sababu mara nyingi mwili wako ni chakula unachokula, na ikiwa utaweza kula mboga za majani, mboga za majani huwa ziko na hizi vitamins kwa wingi. Kwa hivyo kama ushasikia vitamin folic acid ukajiuliza, ukaambiwa tafuta maini, ndio maini yana folic acid, njugu zina folic acid. Kama hauna uwezo wa kupata maini, hauna uwezo wa kupata njugu, then stick to green vegetables. Na kwenye green vegetables, sukuma, changanyisha mchanganyisho wa mboga, usile tu sukuma kila siku. So nadhani umeweza kufaidika na video hii na umeweza kuelewa kitu kimoja au kingine katika video hii. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, acha maswali yako kwenye comment section ya video hii, na tutaweza kupatana katika video itakayofuata.